Tumekusanyika hapa wanafamilia, tuko hapa wanaukoo wa Lugola, lakini pia tumepata fursa ya kuwakaribisheni majirani, ndugu jamaa na marafiki pamoja na viongozi mbalimbali. Lakini pia wananchi mtafahamu kwamba pamoja na tukio hili, mimi ndiye mbunge wenu ambaye mlinichagua mkanipa miaka 5 ili niweze kushirikiana nanyi kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya jimbo letu la Mwibara. Lakini pia viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata zote za jimbo hili, viongozi kutoka wilayani na viongozi wa serikali ambao mko hapa, nataka niwahakikishie kwamba mimi naendelea vizuri, na sasa tumefanikiwa tulivyoomba kwa Mheshimiwa Rais tuweze kuileta halmashauri katika jimbo hili. Tayari halmashauri ipo mji wa Kibara. Niwaombe wananchi wenye shida ya kuonana na mkurugenzi na wakuu wa idara, sasa huduma hiyo mnaipata pale Kibara, hamwendi Bunda tena, huduma zote mtazipata hapo. Niwaombe mtumie fursa hiyo sasa kujiletea maendeleo, mtumie fursa hiyo kuweza kutatua changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili na mkawa mnataka kwenda Bunda kwa ajili ya kuzitatua changamoto hizo. Lakini mtakumbuka utaratibu wa nchi yetu, na kwa mujibu wa katiba tunazo serikali mbili, tuna serikali kuu na tuna serikali za mitaa. Tuna utaratibu wa kuwapata viongozi wa kuongoza serikali zote mbili. Tuna uchaguzi mkuu kwa ajili ya kumpata rais wa bunge na madiwani ambao utafanyika mwakani. Lakini mwaka huu tarehe 4 Novemba tuna uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa tarehe 24 ya mwezi Novemba. Lakini kwa mujibu wa utaratibu wa uchaguzi huu na kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi huu ni kwamba kesho tarehe 17 mpaka tarehe 23 zitakuwa ni tarehe na siku za vyama mbalimbali kufanya kampeni, kuwanadi wagombea wao kwenye nafasi za mwenyekiti wa mtaa, nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia na nafasi za wajumbe wa serikali za vijiji pamoja na mitaa. Ndugu zangu wana Mwibara mliopata fursa ya kuwepo hapa, ningependa nitumie fursa hii na kupitia kwenu niweze kuzungumza na Watanzania katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nizungumze na Watanzania, lakini kwa lengo moja tu la kuwakumbusha kwamba nchi yetu imeendelea kuwa katika hali hii ya amani, usalama na utulivu kwa sababu ya misingi ambayo waasisi wa taifa hili waliweza kuiweka. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Kambarage Nyerere, baadaye akaja Mzee Mwinyi, baadaye akaja Mzee Mkapa, baadaye akaja Mzee Kikwete, na sasa tuna tingatinga, kipenzi cha wananchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, rais wa wanyonge, rais mwenye uchungu na rasilimali za Watanzania, kwamba tunaendelea kuweka nguvu zetu kama serikali kuhakikisha amani ya nchi yetu inalindwa, kuhakikisha usalama wa nchi hii na utulivu wa nchi hii vinalindwa. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi yenye vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana kwa pamoja, Sisi tuna dhamana ya kuhakikisha kwamba kazi hii ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyokabidhiwa na Watanzania wakati wa uchaguzi mkuu, na yeye akaahidi kupitia ilani ya CCM kwamba atalinda amani na usalama pamoja na maisha ya wananchi na mali zao kwa nguvu zote. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi ni msaidizi wake, lakini nitumie fursa hii kuwakumbusha Watanzania kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mara kwa mara akiwakumbusha Watanzania juu ya wajibu wa kulinda amani na usalama wa nchi yetu. Lakini pia amekuwa mara kwa mara akitoa maagizo kuelekeza wizara na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha Watanzania muda wote wanaishi katika amani na usalama. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa na yeye mara kwa mara akiwakumbusha Watanzania kuhakikisha wanalinda amani na usalama wa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kutuelekeza sisi kama wizara. Lakini pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa amekuwa mara kwa mara katika ziara zake, katika hotuba zake akiwakumbusha Watanzania juu ya kulinda amani na usalama wa nchi yetu. Na ndiyo maana jana wakati Waziri Mkuu akiliahirisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mambo mengine katika hotuba yake, aliwakumbusha Watanzania kwamba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao tunataka wakati wote kuwe na amani na usalama. Kwa hiyo kila Mtanzania mahali popote alipo aendelee kuwa mlinzi wa amani na usalama wa nchi yetu. Lakini pia Waziri Mkuu wakati analiahirisha Bunge ameendelea kuvitaka vyama vya siasa vifanye kampeni na kutotumia lugha za kuvunja amani. Na hivyo ametutaka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tuhakikishe tunalinda amani na usalama wa nchi yetu. Mimi ni nani? Waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Viongozi wakuu wa nchi wanatoa maelekezo, wanatoa maagizo, wanawakumbusha Watanzania juu ya amani na usalama wa nchi hii. Alafu mimi nianze kucheka cheka, nianze kufanya mzaha na Watanzania wachache wasioitakia mema nchi hii, ili hali nimepewa rungu, nimepewa kusimamia vyombo vya ulinzi na usalama. Na ndiyo maana kwa kuwa kesho tunaanza kampeni kupitia jeshi la polisi, kupitia amri ya utendaji namba 22 ya mwaka 2019, ambayo ni imani yangu makamanda wa polisi wa mikoa yote ya Tanzania wamekwisha ipata, na ni imani yangu tayari wamewasha wapelekea wakuu wa polisi wa wilaya zote za kipolisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni imani yangu wakuu wa polisi wa wilaya wote na wao tayari wamekwisha ishusha amri hiyo ya utendaji chini kwa watendaji. Niwatake sasa, kesho vyama vya siasa wanaanza kampeni. Hakikisheni wakati wote wa kampeni amani na usalama vinatawala. Hakikisheni siku ya kwenda kupiga kura tarehe 24 Novemba mwaka huu amani na usalama vinatawala. Hakikisheni siku ya kusoma matokeo, hakikisheni amani na usalama vinatawala. Hakikisheni wakati viongozi mbalimbali wanachukua ofisi kuanza kazi, wawe katika amani na usalama. Hakikisheni mtu mmoja mmoja yeyote ama kwa vikundi Ama chama chochote cha siasa, kwa sababu ninazo taarifa kwamba baadhi ya vyama vya siasa wamejitoa kwenye uchaguzi, lakini kwa mujibu wa sheria zetu wagombea hawakujitoa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tutarajie kunaweza kukawa na mvutano kati ya vyama vya siasa na wagombea wao, huku vyama wanasema sisi tumejitoa, na huku mgombea wa chama fulani anasema hapa hatoki mtu, mimi nimegombea, na anawaambia anazo dalili za kushinda na anauona ushindi unamkaribia, alafu anasema nyinyi chama mnamwambia na yeye asisonge mbele. Kwa hiyo kunaweza kukatokea mtafaruku. Kwa hiyo niwatake vyombo vya ulinzi na usalama, hakikisheni mnawalinda wagombea wa namna hiyo, kwa sababu ni haki yao ya kidemokrasia. Kusije kukatokea fujo, kusije kukatokea rabsha rabsha. Na mimi niendelee kusema kwamba hatuhitaji kutumia nguvu pale ambapo hakustahili kutumia nguvu, na wala hatuhitaji kutumia nguvu zinazozidi kipimo pale ambapo tunatakiwa kutumia nguvu za kadiri. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi, ninaamini mtaenda kusimamia uchaguzi huu kwa kutenda haki pale ambapo wale wasikio la kufa lisikii dawa wanataka kutumia fursa hii kwamba kuweka tu mpira kwa pani hakutoshi, wanataka mpaka wampige na refa, wanataka mpaka wapige na wachezaji wa timu iliyobaki uwanjani. Hakikisheni watu hao mnawashughulikia kweli kweli. Hakikisheni watu hao na hao watu wa namna hiyo hao ambao wameweka mpira kwa pani, lakini timu bado iko uwanjani inayotaka iendelee kucheza, bado wanaenda uwanjani kuwapiga wachezaji hao nao wasicheze, bado wanataka wapige na waamuzi ili wasije wakatoa pointi tatu muhimu kwa timu ambayo imeendelea kucheza. Hao muwashughulikie kisawasawa, muwashughulikie kweli kweli. Na hayo magari yenu ya washawasha hayo ambayo huwa dereva anatema maji yanatoka kwenye vibomba ili yawawashewashe wale wanaovuruga amani ya nchi hii. Nimeelekeza safari hii, wale wasiosikia wale hao wote kusanya kabisa hao, muwaweke kwenye tenki lenyewe la maji yanayowashawashwa ili wawashewashe kwenye tenki humo, wawashwe humo kwenye tenki humo, kwa sababu hawatakii mema nchi hii. Amani hii na usalama vimejengwa kwa gharama kubwa. Wakiona vinaelea, ndugu zangu, vimeundwa. Mkiona amani ipo, usalama upo, utulivu upo, mjue ni kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliwaahidi Watanzania wampe nchi hii, waone rasilimali zilizopo, watakula asali, watakunywa maziwa, watapata starehe ambazo hawajapata kuziona wakati wa Magufuli. Sasa watu wanataka wapate viongozi wa kwenda kutekeleza mipango ya serikali, alafu wachache wanataka kuleta vurugu na vurumai na fyoko fyoko fyo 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 fyo. Tutawashughulikia kisawasawa.
Kwa majina mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Daniel Shila, ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Mara. Tukiwa kwenye shughuli hii ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, tumepokea maelekezo ambayo kwetu sisi ni kwenda kuyafanyia kazi, kwamba tumetoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Mara, na ni maelekezo yaliyotolewa kwa nchi nzima kwamba masuala ya uchaguzi haya tuyape uzito unaostahili, tufanye kusimamia amani, tuhakikishe kwamba uchaguzi unafanyika kwa hali ya usalama na amani, ili kuwapa fursa wananchi kuweza kuchagua viongozi ambao wataweza kuwaletea maendeleo, na kwamba sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri na Na tutasimamia hali ya utulivu kuanzia hatua za kampeni ambazo tunategemea kuanza kesho, upigaji kura wenyewe, wakati wa kuhesabu kura, wakati wa kutangaza matokeo na kuhakikisha kwamba wale ambao watachaguliwa kwa ridhaa ya wananchi wataingia ofisini ili kuweza kutekeleza maelekezo mbalimbali na mipango mbalimbali ya serikali kwa madhumuni ya kuwaletea wananchi maendeleo. Pia tunatoa wito kwamba watu wasijihusishe na vurugu za aina yoyote katika hatua mbalimbali za mchakato huu wa uchaguzi, kwani sisi jeshi la polisi hatutavumilia kumuona mtu yeyote anavuruga mchakato wa uchaguzi, atavuruga wenzao kutumia demokrasia yao, haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi ambao watawaletea maendeleo. Kwa hiyo sisi kwa wale ambao watafanya vurugu tutawachukulia hatua kali ili kuhakikisha kwamba tunawahudumia kwa ubora wananchi walio wengi ili kuweza kupata manufaa halisi ya demokrasia hii ya uchaguzi.
Wewe ni mtendaji mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, tuko chini yetu. Uko na nafasi ya kupiga tena, sio kutupiga simu, uko na nafasi kumwambia mtu, mwambie huyu aje. Lakini umetupa mwaliko kwa kadi, umetupa heshima kubwa sana. Lakini la pili kubwa kwamba wewe ni waziri wa mambo ya ndani, wewe ni mzaliwa wa mkoa huu. Mimi nakupongeza kipekee kama mimi Mwaibambe. Mheshimiwa Waziri, tunashirikiana sana. Mara nyingi sana umenipigia simu ukinionya, kunielekeza. Mara nyingi, sio mara zote. Na mara nyingi sana Mheshimiwa Waziri, ukinipa kazi nikuelekeza, nikukwambia, unaniamini. Tofauti na wale wanaosema sehemu nyingine, mimi nazungumzia nafasi yangu. Lakini vile vile napofahamu kama wewe pamoja kwamba ni waziri wa mambo ya ndani, lakini wewe mkoa huu ni mlezi kiusalama. Itakuwa jambo la aibu sana itokee mkoa wa Mara kuna uhalifu mkubwa, hakukaliki vizuri mahali ulikotoka wewe. Ni aibu sana. Ni aibu sana. Sisi tunasema hatutakuangusha, tutajitahidi. Lakini sisi binadamu tuna pungufu hapa na pale, pengine vijana wetu, lakini mara nyingi sana umekuwa mwepesi kutupigia simu kwamba eneo fulani sio sahihi, na sisi tunaitikia.
Kwa majina naitwa Lucas Magesa Masinde, ni mkazi wa kijiji cha Ragata, kata ya Kasuguti. Leo tarehe 16 nimehudhuria katika kumbukizi za marehemu James Ndege Lugola katika kijiji cha Nyamitwebiri, ambaye ni baba wa Mheshimiwa Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani. Katika kumbukizi hizi zimehudhuriwa na wananchi mbalimbali, pia wakiwemo viongozi wa serikali pamoja na vyombo vya usalama wa mkoa wa Mara. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola ametoa maelekezo kufuatana na jambo ambalo linaanza kesho la uchaguzi wa serikali za mitaa, akitoa maelekezo ya wananchi kufuata taratibu na kanuni zilizoainishwa ndani ya uchaguzi wa mwaka 2019, akiwasihi wananchi ya kwamba vyombo vya dola vimejipanga kwa yeyote atakayetaka kuvuruga amani. Kwa hiyo ametahadharisha watu wawe na amani na uaminifu na wamchague kiongozi anayestahili, anayewafaa na atakayewafanyia kazi. Asante sana.